Well, hope kila mmoja anatambua kwamba kipindi cha ujauzito huambatana na mabadiliko makubwa sana katika mwili wa mwanamke. Ni wachache sana ambao wanafudhu mpaka kujifungua kutopitia mabadiliko machache ama kutopitia mabadiliko mengi, lakini asilimia kubwa ya wanawake huwa kuna mabadiliko kuanzia miezi, mwingine kuanzia mwezi wa pili, wa tatu mpaka anajifungua. Ni asilimia ndogo sana ambao unakuta ni ngumu sana kuwagundua mpaka unasikia kwamba huyu mtu amejifungua, unashangaa. Lakini wengine huwa wanabaki na miili yao vile vile. Yes, ila tu tumbo tu ndo linakuwa inaongezeka kutokana na umri wa mimba, ama kadri miezi inavyozidi kuongezeka ndivyo tumbo inavyoongezeka, lakini ukimtazama kimwili yuko vile vile. Na ndio maana asilimia kubwa ya wasanii siku hizi wakijikuta ama mastaa wajikuta wapo katika kipindi cha ujauzito, hasa kuanzia mwezi wa tatu wangapi wameshaanza kubadilika badilika, huwa wanajificha kabisa ili mradi watu wasiweze kugundua, kwa sababu ukiendelea kuonekana onekana lazima tu watu watagundua kwa haraka, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni lazima mtu aweze kuvigundua. Wakati wa ujauzito mwili wa mwanamke hubadilika kwa njia mbalimbali kufuatia athari za homoni. Wakati mwingine mabadiliko yanakuwaga na usumbufu, lakini mara nyingine ni mabadiliko ya kawaida tu. Na ndipo sasa tunapokutana na DC, mkuu wa wilaya ya Temeke, namzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Stori zake zimekuwa zinaenea kila sehemu, of course si kwa mabaya bali ni kwa mazuri. Tumetoka kumuona Nandy mpaka kujifungua kwake, alijificha mpaka baadaye akaona okay, isiwe shida. Yes, isiwe shida, ngoja tu nianze kujionyesha kwamba ni mjamzito, kwa sababu mwisho wa siku nikisema nijifiche basi kuna baadhi ya kazi zangu nazo zitalala, kwa sababu kazi zangu ili ijulikane kwamba nafanya kazi basi inabidi nionekane, na vile vile pia inaonekana kwa DC ameshindwa kuficha kwa sababu ya kazi zake, ni lazima kazi ziendelee. Watu walianza kuhisi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunamuona DC akionyesha mabadiliko makubwa katika kipindi chake hiki cha ujauzito. Naye amedhamiria kila mmoja aweze kujua kwamba ni mjamzito, licha ya kwamba imekuwa ni kitendawili kikubwa sana kupata kufahamu kwamba je, mimba hiyo ni ya nani. Of course sio mambo yetu, ni personal issue. Yes, yeye mwenyewe anaelewa, lakini kikubwa zaidi niko hapa kukujuza namna ambavyo watu wamemsifia alivyopendeza katika kipindi hiki cha ujauzito, huku akiendelea kuwa na nguvu, kwa sababu licha ya kwamba sasa hivi ujauzito wake kuonekana kuwa ni mkubwa, wengine wanasema kwamba anakaribia kujifungua, lakini hatujawahi kumwona mheshimiwa amepumzika kwenye kufanya kazi. Ni kama vile Nandy, namna ambavyo kuna kipindi walikuwa wanamsema na kumwambia we naye utulie, usije ukajifungua jukwani. Nandy amepambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka yani ile wiki ya mwisho mwisho, yani ni kama wiki moja ama wiki mbili ili aweze kujifungua, ndo akaweza kupumzisha ama kusitisha lile tamasha lake la Nandy Festival ambalo alitakiwa alifanye mkoa fulani hivi, akasema kwa sababu za kiafya na kadhalika. Watu wakahisi pengine ameshajifungua, lakini kumbe aliona tu apumzike, pengine ni ushauri wa madaktari, kwa sababu tayari ilishafikia miezi ya mwishoni ama tarehe tayari zilishafika. Unafahamu kuna muda zile tarehe zikifika, yani makadirio tayari yakishafika, unatakiwa upumzike, kwa sababu lolote linaweza kutokea kuanzia tarehe hiyo ya makadirio. Sasa jambo likitokea uko jukwani ama upo mkoani, itakuwaje? Kwa ni lazima upumzike kama ulikuwa na visafari safari uviache na kadhalika. Lakini end of the day Nandy alivyojifungua watu wengi sana walimsifia na kumwambia umeweza, mimba haikukulaza dada, umejitahidi. Na ndivyo ilivyo hata kwa mheshimiwa huyu ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, ambapo awali alikuwa kule Kisarawe. Taarifa za mimba za ujauzito wake zilianza tangu miezi mitatu iliyopita watu walipoanza kugundua, napo tu ni kutokana na mabadiliko katika mwili wa DC. Licha ya kwamba kama kipindi hivi cha miezi 9 iliyopita watu walishaanza kumgundua pia kutokana na kuna tuzo fulani hivi ambazo alialikwa yeye kuwa kama mshereheshaji na ama alikuwa anahusika pia katika zile tuzo. Alikuwa amevaa suti fulani, lakini pia ikawa imeonyesha kama maeneo yake ya tumbo hivi kumejaa. Watu wakasema mbona DC amekuwa hivi? Watu wakaanza kuhisi kuanzia hapo. Ni miezi 9 iliyopita. So unapozungumzia miezi 9 iliyopita mpaka leo hii DC ni mjamzito, jua kwamba pengine leo kesho anaweza akajifungua. Lakini mimba yake zaidi imeanza kuonekana katika kipindi cha mwezi wa 7.
Hivi wa sita ndio watu wakaanza kudhihirisha kutokana na kwamba mheshimiwa hata mavazi alianza kubadilisha, lakini pia unamuona kabisa ameanza kunenepa. Kama kwa mfano nilivyokueleza awali kwamba kuna mabadiliko ambayo ni ya kawaida, mengine ni ya usumbufu, mengine ni ya kawaida. Unapozungumzia kwa habari ya usumbufu, ndo hapo sasa inabidi tumsifie kweli kweli ama tumpongeze mheshimiwa, kwa sababu kazi zake ni za kutembea sana, na unafahamu kabisa kipindi cha ujauzito kunakuwaga na mambo mengi sana, uchovu, sometimes unajisikia tu kutokufanya chochote, unajikuta una huzuni, muda mwingine ndo hivyo mabadiliko ya ngozi, muda mwingine miguu inavimba, mwili unakataa kabisa. Lakini ni vitu ambavyo DC ama mheshimiwa anapambana navyo. Yes, yani hataki kabisa kupumzika ama kufanya nini, anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo watu wengi sana wamempongeza katika hili kwamba licha ya ujauzito ama mimba yake kuwa kubwa, bado anaendelea kufanya kazi za kujenga taifa. Ni kama vile Nandy ambavyo aliona kabisa kwamba hapa nikiendelea kuficha mambo yangu yatakuwa yaendi ya nini mie, ila ndo vile alivyofichua tu akasema pengine huyu ameshajifungua, kwa sababu wengi sana huwa wanafanya hivyo. Tumeona hadi kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, kwenye kipindi cha ujauzito wake alikuwa anajitahidi sana kujificha, lakini kuna kipindi alikuwa na lile dili, ni dili fulani bila simu bila shaka. Yes, pale Mlimani City alionekana akiwa amechoka kweli kweli na anakuna tumbo lake. Kuna muda mimba inakuwa inawashawasha. Kwa watu wanasema jamani, huyu amechoka, kwa nini asipumzike? Lakini kuna muda inabidi kazi za watu zifanyike. Lakini huo muda pia ndo wewe unakusaidia kufanya mazoezi kuliko kukaa sehemu moja. Na ndipo watu wengi sana walitambua kwamba Lulu ni mjamzito. Yes, kwa sababu tu zile movement zake anaonekana sehemu za mara kwa mara kazini, lakini yeye mwenyewe hakuwa akiposti. Mtu ambaye amefaulu kuficha mambo yake mpaka mwisho ni Jacqueline Wolper peke yake. Si mimba ya kwanza, si mimba ya pili. Hakutaka mtu yoyote ajue. Yaani anadhihirisha ambapo mtoto wake tayari ameshafikisha pengine siku 40 huko na kadhalika. Sasa kwa DC naye ndio hivyo, watu wameshaanza kumuonea huruma, lakini ndio hivyo, kuna wengi wamemwambia kwamba amependeza, kama vile Nandy alivyoonekana pia kipindi cha ujauzito alikuwa amependeza, alikuwa bado ana nguvu zake, na pia wengi wanashusha saluti kwa Mheshimiwa Jokate kuonyesha kwamba licha ya kuchoka, licha ya mabadiliko makubwa kuonekana katika mwili wake kipindi hiki cha ujauzito na mimba yake kuwa kubwa, lakini bado anaendelea na kazi ya kuitumikia taifa, kuwatumikia wananchi, na kule wilaya ya Temeke wanakuwa wanamfurahia zaidi mheshimiwa wao. Je, wewe una kipi cha kumwambia DC hapa ama cha kumwambia Mheshimiwa Jokate, ama nikuulize wewe, kipindi cha ujauzito huwa unatamani hata kutembea tembea ama kujihusisha katika vikazi vikazi? Unajua kila mmoja ujauzito unamjia kwa staili yake. Yes, yani kila mmoja kwa staili yake. Mwingine hatamani hata kutembea, kufanya hiki, kufanya hivi, lakini ndio hivyo, kila mmoja anatamani amekaa, lakini inategemeana, je, una shughuli gani? Na unafahamu hawa watu kuna namna fulani hivi, kuna miezi fulani ikifika basi ndo unapewa mapumziko kwamba okay, sasa hapa pumzika kwa ajili ya kusikilizia. Na unapojifungua pia pengine unapewa miezi yako mitatu ama mingapi, baadaye unarudi tena kazini. Kwa hiyo pengine DC bado hajafikisha hiyo miezi, na pengine akifikisha basi anaweza akapumzika. Lakini kongole kwako DC, unaupiga mwingi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.